Kwa ni wajibu kueneza ilmu, kufikisha da'wa kwa watu, kuieneza kheri.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله: وجوب الطمأنينة في الركوع، واجب wa kujituliza katika rukuu. Qala rahimahullah: wa kana yatma'innu fi ruku'ihi wa amara bihi almusii'a salatahu kama salafa awwal alfasli as-sabiq. Alikuwa Mtume sallam akijituliza katika rukuu yake na akamwamrisha hilo yule mwenye kuharibu sala yake kama ilivyopita mwanzo wa fasli hiyo iliyotangulia. Wa kana yaqulu atimmu rukua wassujud, alikuwa Mtume akisema atimmu rukua wassujud, kamilisheni kurukuu na kusujudu. Fawalladhi nafsi biyadihi inni la arakum min ba'di dhahri idha ma raka'tum wa ma sajadtum, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mkono wake, mimi nakuoneni nyuma ya mgongo wangu. Idha ma raka'tum wa ma sajadtum, mnaporukuu na mnaposujudu. Waraa rajulan la yutimmu ruku'ahu, Mtume alimuona mtu mmoja hajakamilisha rukuu yake. Wayankuru fi sujudihi, na anadona katika sujudu yake. Wa huwa yusalli, na hali anasali. Faqala, Mtume akasema, lau mata hadha ala halihi hadhihi mata ala ghairi millati Muhammad, lau atakufa huyu juu ya hali hii, basi atakufa juu ya isiyokuwa milla na dini ya Muhammad. Yanquru salatahu kama yanquru alghurabu dama, anadona katika sala yake kama ghurabu anavyoidona damu. Mathalu alladhi la yutimmu ruku'ahu wa yanquru fi sujudihi mathalu aljai' alladhi ya'kulu at-tamra wat-tamratayn la yughniyani anhu shay'a, mfano wa mtu ambaye hakamilishi rukuu yake na anadona katika sujudi yake ni mfano wa mwenye njaa anayekula tende moja na mbili hazimtoshelezi lolote. Mfano wa yule anayedona katika sala yake. Waqala Abu Huraira radhiyallahu anhu, nahani khalili sallallahu alaihi wasallam an anqura fi salati naqra ad-dik, amenikataza rafiki yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam kudona katika sala yangu kama kudona kwa jogoo. Wa an altafita iltifata thalab, na pia amenikataza kuzungusha uso kama kuzungusha uso kwa thalab. Thalab ni yule mnyama anayekula kuku, anaitwa nini Kiswahili? Kicheche. Thalab. Amenikataza kuzungusha uso kama kuzungusha uso kwa huyo kicheche. Wa an aqiya iqa'il qurud, au wa an uqiya ka iqa'il qurud, na kukaa kikao cha iqaa kama kikao cha wale qurud, nyani. Alqurud jamu qird. Wa kana yaqul, na alikuwa Mtume akisema, aswa'u nnasi sariqa alladhi yasriqu min salatihi, muovu wa watu kwa kuiba ni yule anayeiba katika sala yake. Aswa'u nnasi sariqa alladhi yasriqu fi salatihi. Qalu ya Rasul Allah, Wa kaifa yasriqu fi salati, masahaba akamuuliza ya Rasulullah, vipi anaiba katika sala yake? Qala la yutimmu ruku'aha wa sujudaha, hakamilishi rukuu yake na sujudi yake. Wa kana yusalli, na mtume alikuwa akisali. Falamaha bimuakhari ainihi ila rajulin, akamwangalia mtu mmoja kwa mwisho wa macho yake, akamuona la yuqimu sulbahu fi rukui wasujud, hasimamishi mgongo wake katika kurukuu na kusujudu. Falamma nsarafa, alipomaliza sala, qala ya ma'shara almuslimin innahu la salata liman la yuqimu sulbahu fi rukui wassujud. Akasema, enyi jamaa Waislamu, hakika hakuna sala kwa ambaye hasimamishi mgongo wake katika kurukuu na kusujudu. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah, hadha alfaslu fihi bayanu rukniyati tumanina fi salah wa bidhati fi rukuu. Fasli hii inaweka wazi nguzo ya tumanina katika sala, kutulizana, na hasa hasa katika rukuu. Wasayati aidan mithluhu fi sujud wasabaqa mithluhu fi alqiyam, umetangulia mfano wake katika kusimama na pia katika kusujudu, tumanina ni nguzo, na katika kurukuu. Wa hadha kulluhu libayani rukniyati litminan fi jamii salah, yote haya ni kuweka wazi nguzo hii ya itminan, kutulizana katika sala yote. Wa maana litminani fi sala, maana ya kutulizana katika sala, an yarkada almusalli fi salatihi wa yahdaa, ni kutulizana mwenye kusali katika sala yake, bihaithu tastaqirru al-a'dha'u wa tarji'u ila mahalliha, kwa namna ambayo vile viungo vinatulizana na vinarudi katika sehemu zake. Yarji'u kullu udhwin ila mahallihi, kila kiungo kinarudi katika mahali pake. Hii ndiyo tumanina. Amma alladhi yusalli bisur'a, ama yule anayesali kwa haraka, fala yakhlu haluhu min amrayn, hali yake haiepukani na mambo mawili. Al-amru al-awwal an yusalli as-salata bisur'a, ni kusali ile sala kwa haraka, walakin yati biadna qadrin yasihhu minhu au bihi ar-ruku'u wa yasihhu bihi as-sujud, lakini analeta uchache wa kiasi ambacho inasihi rukuu na sujudu. Analeta kile kiasi ambacho yasihu bihi ar-ruku'u was-sujud, fahadha salatuhu sahiha, huu sala yake ni sahiha. Anaeleta ile tumanina kidogo kiasi cha kusema tasbihi moja, subhana rabbiyal a'la, sala yake huyo ni sahiha. Walakin yalhaquhu naw'u taqsir, lakini inampata sampuli ya uzembe, fi annahu saraka min salatihi wa qassara fiha. Uzembe wenyewe ni kwamba ameiba katika sala yake na kufanya taksir, upungufu katika sala. An-naw'u thani, sampuli ya pili, man yusalli salata, ni anayesali, wala yati biruku'ihi ala wajhihi fi adna ar-ruku'i la yati bihi, ni anayesali akaleta ile rukuu yake kwa njia yake, lakini fi adna ar-rukuu, katika uchache wa kurukuu, yani haleti ukamilifu wa kurukuu, analeta uchache wa kurukuu. La yati biruku'ihi ala wajhihi fi adna ar-rukuu, haleti huyu kwa rukuu yake uchache wa kurukuu haleti. Tumesema uchache wa kurukuu ni mtu kuleta japo dhikri moja ile, subhana rabbiyal azim, japo moja. Sasa huyu hakuleta hata hiyo adna rukuu.
Fahadha naqulu salatuhu batila, huyu sala yake ni batila idha lam yahsul fi ruku'ihi musamma rukuu, lisipopatikana katika rukuu yake lile jina la kurukuu. Au jaa bihi bisur'a lam yahda wa lam yastaqirra fi hay'ati rukuu, au alileta kwa haraka ile rukuu kiasi ya kwamba hakutulizana pale fi hay'ati rukuu, katika sifa ile ya kurukuu. Fa innana naqulu hadha lam yati birruku'i ala alwajhi ash-shar'i, tunasema huyu haja rukuu kwa njia ya kisheria, fasalatuhu batila, pia huyu sala yake ni batila. Wa adna ma yahsulu bihi musamma ar-ruku' inda ahli al-ilmi an yarka'a biqadri ma yaqulu subhana rabbiyal azim thalatha marrat. Anasema uchache wa inavyopatikana jina la kurukuu kwa ahlul ilmi ni mtu kurukuu kiasi cha kusema subhana rabbiyal azim mara tatu. Hii ndiyo adna ma yahsulu bihi arrukuu, kiasi cha chini kabisa ambacho hupatikana rukuu ndiyo hii, mtu kurukuu kwa kiasi cha kusema subhana rabbiyal azim mara tatu. Wa ba'dhum qala man qala subhana rabbiyal azim walau marratan wahida, sababu mara moja ndiyo wajibu, mara mbili na tatu na kuendelea ni sunna. Kwa hiyo man qala subhana rabbiyal azim walau marratan wahida faqad ajzaa fi ar-ruku'i was-sujudi pia. Fa in qalla an hadha fa inna hadha ar-ruku'a la yujzi, ikiwa ni chini ya mara moja rukuu hiyo haijatosheleza. Mfahamu? Qala Ibn Abd al-Barr rahimahullah fi al-Istidhkar wa ajma'u anna ar-ruku'a mawdi'un li ta'dhimi Allah bit-tasbih wa anwa'i adh-dhikr. Wamewafikiana maulama kwamba rukuu ni mahali kwa kumwadhimisha, pa kumwadhimisha Allah kwa kuleta tasbih na sampuli nyingine za dhikri. Allahumma rabbana lakal hamdu, Allahumma ighfir li. واختلف الفقهاء في تسبيح الركوع والسجود، فقال ابن القاسم عن مالك إنه لم يعرف قول الناس في الركوع سبحان ربي العظيم وفي السجود سبحان ربي الأعلى، وأنكره. ولم يحد في الركوع دعاء مؤقتا ولا تسبيحا مؤقتا. Haikuwekewa mpaka katika rukuu dua maalum au tasbihi maalum. وقال إذا أمكن المصلي يديه من ركبتيه في الركوع وجبهته من الأرض في السجود فقد أجزأ عنه. Baadhi ya maulama wanasema hivyo pia, akimakinisha mtu mikono yake katika magoti yake katika rukuu na paji lake la uso katika ardhi fi sujud, ajzaa anhu, imemtosheleza. Qala Abu Umar inma qala dhalika wallahu a'lam firaran min ijabi tasbihi fi rukui wasujud, amesema hivyo kukimbia kuwajibisha tasbih katika rukuu na sujudu. Wa huwa wajib, wa huwa wajib. ولم يخص ذكرا من ذكر، وأنه صلى الله عليه وسلم قد جاء عنه في ذلك ضروب وأنواع تنفي الاقتصار على شيء بعينه من التسبيح والذكر. فمنها حديث مطرف عن عائشة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في سجوده: سبوح قدوس رب الملائكة والروح. ومنها حديث عوف بن مالك أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول في ركوعه وسجوده: سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. Zote hizi ni adhkar za sujud, Nyingine za rukuu. Wa minha annahu kana yad'u fi sujudihi kathira. وقال سفيان الثوري وأبو حنيفة والشافعي والأوزاعي وأبو ثور وأحمد بن حنبل وإسحاق يقول المصلي في ركوعه سبحان ربي العظيم ثلاثة، وفي سجوده سبحان ربي الأعلى ثلاثة، وهو أقل التمام. Na huu ndio uchache wa ukamilifu katika hilo. وقال الثوري أحب إلي أن يقولها الإمام خمسا في الركوع والسجود حتى يدرك الذي خلفه ثلاث تسبيحات. Asema napenda zaidi imamu aseme mara tano hizo tasbih katika rukuu na sujudu, ili maamuma walio nyuma yake wadiriki tasbihi tatu. Wa hujjatuhum hadithu Uqbah ibn Amir عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لما نزلت فسبح باسم ربك العظيم قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم اجعلوها في ركوعكم، فلما نزلت سبح اسم ربك الأعلى قال اجعلوها في سجودكم. وحديث حذيفة قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في ركوعه سبحان ربي العظيم، وفي سجوده سبحان ربي الأعلى. قالوا وهو أولى لأنه تفسير لقوله في الركوع عظموا فيه الرب. في سبحان ربي العظيم ni aula kwa sababu ni tafsiri ya maneno ya Mtume صلى الله عليه وسلم, adhimu fihi rabba, katika rukuu muadhimisheni Allah. Fahadha inda jumhuri ulama fi alfaridha. Wasairu ma ruwiya anhu sallam ja'aluhu annahu kana minhu fi salatihi billayl wa nafilatihi, واقتصروا في الركوع والسجود من المكتوبات على حديث عقبة بن عامر سبحان ربي العظيم في الركوع والسجود، في الركوع ثلاثا، وسبحان ربي الأعلى ثلاثا في السجود. وكل هذا واسع لا حرج في شيء منه، ولا يحرج أيضا من تركه. وقد ثبت عن الرسول صلى الله عليه وسلم لا تجزئ صلاة الرجل حتى يقيم ظهره في السجود والركوع أو في الركوع والسجود. Haitatosheleza sala ya mtu mpaka asimamishe mgongo wake katika rukuu na sujud. Wa huwa nassun fi adami sihhati salati liman la yuqimu dhahrahu fi rukuu. Hii ni nas ya kutosihi sala ya mtu ambaye hasimamishi mgongo wake katika rukuu. Wa iqamatu dhahri fi rukui huwa an yarka'a bihaythu yastawi adh-dhahru law subba alayhi ma'un lastaqarra ala adh-dhahr. Tumeelezea jana hii. Iqamatu dhahri fi rukuu ni kurukuu mtu mpaka mgongo wake uwe sawa na kile kichwa, kwa namna ambayo lau angemiminiwa maji juu ya mgongo wake lastaqarra, yangetulizana maji juu ya mgongo. Fa in lam yahsul hadha alwasf fi ruku'i lam tasihha as-salah, isipopatikana sifa hii katika rukuu sala haitasihi. Kama tulivyosema jana, bila kuinamisha kichwa wala kuinua kichwa, kichwa kinakuwa sawa sawa na shingo na mgongo. وتتأكد ركنية الطمأنينة في الركوع والسجود بالحديث الذي أورده المصنف أنه صلى الله عليه وسلم رأى رجلا لا يتم ركوعه وينقر في سجوده وهو يصلي. Mtume alimuona mtu hakamilishi rukuu yake na anadona katika kusujudi kwake na huku anasali. Faqala law mata hadha ala halihi hadhihi mata ala ghairi millati Muhammad, Lau atakufa huyu juu ya hali yake hii, atakufa katika isiyokuwa dini ya Muhammad. Yanquru salatahu kama yanquru alghurabu dama, anadona katika sala yake kama ghurabu anavyodona damu. Mathalu alladhi la yutimmu ruku'ahu wa yanquru fi sujudihi mathalu aljai' alladhi ya'kulu at-tamrata wat-tamratayn la yughniyani anhu shay'a. Halafu anasema Sheikh hafidhahullah, hal yu'dharu al-insanu biljahli huna? Je, mtu anapewa udhuru kwa kutojua? Aqulu talabu al-ilmi ash-shar'i fima yahtajuhu al-insanu liadai al-ibadati al-wajibati alayhi wajib, kutafuta elimu ya kisheria katika mambo ambayo mtu anayehitaji kwa ajili ya kutekeleza ibada ya wajiba, kutafuta ilmu ni wajib vile vile. Falau qassara fi talabi hadha alilmi alshar'i, lau mtu alifanya uzembe katika kutafuta elimu hii ya kisheria, maa imkanihi wa qudratihi alayhi, pamoja na uwezo wake na uwezekano wake wa kutafuta ilmu, fa innahu la yu'dharu bijahlihi, huyu hatapewa udhuru kwa ujinga wake. Bimaana anna almuslima idha qassara fi talabi alilmi alladhi yajibu alayhi talabuhu min ajli adai alibadat fa inna jahlahu la yu'dharu bihi, huyu ujinga wake hatapewa udhuru kwa ujinga wake. Unafahamu? Kwa sababu ni lazima kila Muislamu atafute ilmu ya kujua ibada zake. Kwa asipotafuta ilmu hiyo kwa ajili ya kutekeleza ibada zake, huyu hatapewa udhuru kwa huo ujinga wake, kwa sababu ana uwezo, durusi zinaendelea. Amma law lam yuqassir almuslim fi talab alilm wa kana hadha mablaghahu min alilm ولم يدري بهذا الحكم فصلاته التي صلاها صحيحة. Ama mtu ambaye hajafanya uzembe katika kutafuta ilmu, anasoma lakini huu ndio mwisho wake wa ilmu, hakujua jambo hili, huyu sala yake ni sahiha, tujzi'u anhu, lianna Allah la yukallifu nafsan illa ma ataaha wa la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha. Ni kwamba asoma, anasoma lakini jambo hili hakulijua, huyu sala yake ni sahiha, anapewa udhuru kwa ujinga huo wa kutojua jambo hili. Amma waqad qassara wa huwa fi talabi alilmi alwajib wa kana biimkanihi an yas'ala wa yata'allama falam yarji' lilulama wa yata'allam wa qassara fi kulli hadha فإنه في هذه الحالة نقول صلاته باطلة ولا يعذر بالجهل. Mtu akifanya uzembe katika kutafuta ilmu ya wajibu na ikawa katika uwezekano wake anaweza akauliza akajifundisha, lakini hakurejea kwa maulamaa na kusoma, akafanya uzembe katika haya yote, huyu katika hali hii tunasema sala yake ni batila na hapewi udhuru kwa ujinga. Wa alayhi ithmun fi adami talabihi alilma, na ana madhambi kwa kutotafuta ilmu, lianna talaba alilmi bihadhihi alumuri min furudhi alayan, sababu kutafuta ilmu kwa mambo haya ya ibada ni katika fardhi ya aini kwa kila mtu, liman balagha ilaiha. Faljahlu la yu'dharu bihi linsanu idha kana bitaqsirin minhu. Kwa hiyo ujinga mtu hapewi udhuru ikiwa ni kwa uzembe wake, hapo hatapewa udhuru kwa ujinga. Ama idha kana aljahlu bighairi taqsirin minhu, ama ukiwa ule ujinga ni bila uzembe wa mtu, kalinsani yakunu fi baladin la yujadu ladayhi ulama wala yujadu ladayhi tulabu ilmin, mtu yuko katika mji ambao hakuna maulama wala hakuna tulabu ilm, walaysa biimkanihi an yattasila biahadin, Wala hana uwezo wa kuwasiliana na yoyote katika hao. Wayasala, na akauliza. Wa kana yusalli salata ala hadhihi sifa, akawa anasali sala kwa sifa hiyo. Fanaqulu hadha mablaghuhu min alilmi wa hadha juhduhu wala taqsir alayhi wa ma madha Allah subhanahu yujiruhu alayhi bifadlihi wa rahmatihi. Huu ndio mwisho wake wa ilmu na ndio juhudi zake, na hakufanya uzembe. Kwa hiyo hayo yaliyopita Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kwa fadhila zake na rehma zake. Wa alayhi fima yastajiddu min umuri alibadat an yasala wa an yataallama, lakini ni juu yake katika mambo mengine ya ibada aulize na ajifundishe. Lakini kama mtu ndo huyo ambaye anaishi vijijini huko, maduati hawafiki huko na hana uwezo wa kuja kutafuta ilmu mjini, huyu yu'dharu bijahli, anapewa udhuru kwa ujinga wake. Wazi. Wayadullu ala hadha anna ar-rasula hakama bi anna hadha ar-rajul law mata mata ala ghairi al-fitra. Dalili ya hayo ni kwamba Mtume amemhukumu mtu huyu lau akifa katika hali hiyo anakufa katika isiyokuwa Uislamu. Wala ya'dhuruhu biljahli, wala Mtume hakumpa udhuru kwa ujinga. Wazi ha? Amma qawlu Abi Huraira radhiyallahu anhu, nahani khalili sallallahu alayhi wasallam an anqura fi salati naqra ad-dik wa an altafita iltifata ath-tha'lab wa an uqiya iqa'a al-qurud. Yaqulu Sheikh, hal ra'aytum ad-dika, je, mshamuona jogoo? Kaifa yabhathu anil habbi fil ardh, namna gani anatafuta chakula katika ardhi. Thumma yanquru min ajli an yahsula ala alhabbi, kisha anadona dona kwa ajili ya kupata hiyo chakula chake. Fashabbaha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam al-musalli alladhi yusalli wala yastaqirru fi ruku'ihi wala sujudihi annahu yanquru kanaqri ad-dik. Mtume amemfananisha huyu anayesali na hana utulivu katika rukuu yake na sujudu yake, ni kwamba anadona kama kudona kwa huyo jogoo. Fanaha ar-rasulu sallam almuslima an yanqura fi salatihi kanaqri dik, walmuradu annahu la yatma'innu fiha, makusudio ni kwamba hatulizani katika sala yake, wala yahda wala yarkudu fiha, inma yuaddiha bisur'a, anaisali sala kwa haraka, bihaithu annahu la yahsulu hatta adna ma tasihu bihi arkanu sala, hatulizani, anaisali haraka haraka kwa sifa haipatikani kwake uchache wa zinavyosihi nguzo za sala. Mafhumu hadha? Qala wala an altafita iltifata athalab. Qala hal raaitum athalab kaifa yaltafitu bisur'a, namuona huyo kicheche jinsi anavyozungusha uso haraka haraka, yaminan wa yasaran, wa yuharriku ainaihi. Naha ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam almuslima idha kana fi salah an yaltafita, Mtume amemkataza Muislamu akiwa katika sala kuzungusha uso kama kuzungusha kwa huyo kicheche. Lianna almafrudha an yakuna fi khushu', awe mtu katika unyenyekevu, ndio jambo linalotakiwa katika sala. Wala yuharriku nadharahu an mahalli sujud, asiharikishe asiondoe macho yake na pale mahali pa kusujudia. Wa in hasala minhu iltifatun fa innahu yakunu ahyanan wa qalilan, ikipatikana kuzungusha uso basi ni ahyanan na kwa uchache. Wa hadha la yubtilu sala, kuzungusha uso huku hakubatilishi sala.
Innama yubtilu salata an yukthira min aliltifati kaltifati thalab, kunakobatilisha sala ni kukithirisha hiyo kuzungusha uso kama anavyozungusha uso huyo thalab. Qala wa an uqiya ka iqa'i alqird, yaqul iqa'u alqirdi an yulsiqa ilyatayhi bil ardi, ni mtu kushikanisha makalio yake na ardhi, wayansiba saqaihi, na kusimamisha miguu yake, wayadhummahuma ila fakhidaihi, na kuikusanya miguu yake kwenye mapaja yake, wa qadamaihi ila al-ardhi, na miguu yake nyayo zake katika ardhi, kahaiati alkalbi, kama sifa ile ya mbwa akikaa na kiinua mikono yake. Iqaa, man yumathil? Aiwa, hadha huwa. Hii ndio iqaa, ni moja katika sampuli za iqaa hii, kukalia kwa makalio alafu ukasimamisha ile miguu. Yaqulu walahu sifatun thaniya, iqaa ina namna ya pili, an yadaa saqaihi wa rukbataihi ala al-ardh, ni kuweka miguu yake na magoti yake juu ya ardhi, wa yufdhiya biilyataihi bainahuma ila al-ardh, miguu yake na magoti yake katika ardhi, halafu akalie kwa makalio yake kwenye ardhi. Hii ni sifa gani? Mani yumathil? Naam. Hadha huwa. Hii pia ni katika iqaa. Wa hunaka sifatun thalitha wa hiya yadau saqaihi ala al-ardh wa yansiba qadamaihi wa yajlisa ala ka'baihi, ni kuweka miguu yake juu ya ardhi na kusimamisha na kukalia visigino vyake. Hayo, hadha huwa, hadha kadhalika min al-iqaa. Na hii yajuzu katika julus baina sajdatain, hii yajuzu bali ni sunna fi aljulus baina sajdatain, lakini katika tashahud la yajuzu. Fatahsulu au fatahassala anna al-iqaa lahu sifatun. الصفة الأولى إقعاء كإقعاء الكلب والقرد، أن ينصب المرء ساقيه ويلصق إليتيه بالأرض، وتكون هذه الصفة عند الرفع من السجود إلى القيام. Sifa hii inakuwa wakati wa kuinuka katika kusujudu kwenda kwenye kusimama. Tajlisu ala hadhihi thumma yaqumu, hadha iqa'un ka iqa'i alkalbi manhiyun anhu, hii imekatazwa. Asifatu thaniya iqa'u alkalbi ka an takuna rukbatayhi ala al-ardi wa qadamayhi ala al-ardi wa yulsiqa ilyatayhi bil ardi baina saqayhi fi aljulusi baina as-sajdatayn, kama ilivyofananishwa hapa, au fi aljulusi litashahhud, fahadha iqa'un ka iqa'i alkalbi. الصفة الثالثة أن تكون ركبتيه أو ركبتاه على الأرض ويبسط ساقيه وينصب قدميه ويضع إليتيه على عقبيه، kuweka makalio yake juu ya visigino vyake. Fahadha an-naw'u yajuzu fil julusi baina as-sajdatayn wala yajuzu fi ghairiha min jalasati as-salah. Hii aina hii ya tatu inajuzu katika kikao baina ya sijda mbili, lakini haikao katika vikao vyote vya sala vilivyobakia. Wadalilu ala jawazi jilsati al-iqa'i ala al-qadamain ma jaa an Tawus yaqulu qulna li Ibn Abbas fi al-iqa'i ala al-qadamain faqala hiya as-sunnah. Tulimuuliza Ibn Abbas kuhusu iqaa, kukalia juu ya visigino, akasema ni sunna. Faqulna lahu inna lanarahu jafaan birrajul, faqala Ibn Abbas bal hiya sunnatu nabiyyika Sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu Muslim fi kitab al-masajid wa mawadhi as-salat, babu jawazi al-iqa'i ala al-aqibaini. قال العلامة الألباني رحمه الله في سلسلة الأحاديث الصحيحة: ففي هذا الحديث وهذه الآثار دليل على شرعية الإقعاء المذكور وأنه سنة يتعبد بها. Hadithi hizi ni dalili ya sunna hii ya iqaa, na kwamba hii ni sunna, Allah anaabudiwa kwa sunna hiyo. Walaysat liludhri kama zaama ba'dhu almutaassiba, si kwa sababu ya udhuru kama wanavyodai hivyo baadhi ya mutaassiba. Wazi. Pia fi hadha alfasl min aladhkari adhkari الركوع, yani ma yaquluhu almuslimu fi ruku'ihi, ويلاحظ المسلم تنوع أذكار الركوع، فهي بصيغ متعددة، فهي بصيغ متعددة، إن ألفاظ nyingi. أورد المصنف رحمه الله ما صح لديه من هذه الصيغ الواردة في أذكار الركوع، وهي 7 صيغ. Katika adhkari za kurukuu kuna matamshi 7. والركوع ركن من أركان الصلاة، فالصلاة تكبيرة الإحرام وقيام وقراءة الفاتحة وركوع ورفع منه وسجود وسلام. Zote hizo ni nguzo za sala. الصيغة الأولى الواردة عن الرسول صلى الله عليه وسلم أن يقول المسلم سبحان ربي العظيم. Hii ni sigha la kwanza la rukuu, subhana rabbiyal azim. Wa maana subhana at-tanzihu, ay unazzihu Allah subhanahu wa ta'ala an kulli aibin wa naqsin. Hii ndio maana subhana, namtakasa Allah na kila aibu na upungufu, ndio subhana rabbiyal azim. Namtakasa Allah na kila aibu na upungufu, Mola wangu al-azim, aliye mtukufu. Wa afdalu siyagh fi wa qawluhu sallam amma ar-ruku'u fa'azzimu fihi ar-rabb, ma'nahu ij'alu dhikra ar-ruku'i ma yakunu fihi ta'dhimu ar-rabb, jalieni dhikri ya kurukuu ni ile ambayo inakumuadhimisha Allah. Wa afdalu siyagh fi ta'dhimi ar-rabbi azza wa jalla ma kana sallallahu alayhi wasallam yaquluhu fi ar-ruku'i min qawlihi subhana rabbiyal azim. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yukarriru qawlahu subhana rabbiyal azim 3 marrat, mara tatu. Wa fi ba'd al-ahyan kana yazidu an ath-thalath, ay yukarriruha 5 au 7 au akthar min dhalik. Yadullu ala hadha annahu thabata fi al-hadith أنه صلى الله عليه وسلم كان أحيانا يطيل الركوع حتى يكون قريبا من القيام. Sasa ile kurefusha rukuu ni kwamba anazidisha zile tasbihat. الصيغة الثانية الواردة سبحان ربي العظيم وبحمده، أي أنزه الله عز وجل عن كل عيب ونقص، وبحمده أي أنزهه من كل عيب ومن كل نقص في حال كوني حامدا لله عز وجل، pamoja na kumsifu. Wa bihamdihi, pamoja na kwamba ninamsifu Allah azza wa jalla. Wa fi hali kauni multasiqan bihamdihi azza wa jalla muthniyan alayhi. Hilo ni sigha la pili. Asighatu thalitha annahu kana yaqul subuhun qudusun rabbul malaikati warruh. والسبوح هو الذي يتنزه عن كل نقص وسوء، والقدوس يعني المبارك mwenye kubarikiwa، وقيل الطاهر aliyesafi، Wal-ardu al-muqaddasa yani al-ardu, yani al-ardu at-tahira al-mubaraka. Al-ardu al-muqaddasa bimaana al-ardu at-tahira al-mubaraka. وقيل سبوح قدوس أي الذي تلهج الألسنة بتسبيحه، ndimi zinamtaja kwa kumsabih, yani tanzihihi an kulli naqsin wa aib. Rabbul malaikati warruh, almalaika khalqun khalaqahum Allahu min nur, ni viumbe alivyoviumba Allah kwa nuru, kama akhbara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Waruhu qila huwa Jibril wa qila huwa malakun min almalaika ghayra Jibril. Wazi? وعليه فيكون قوله والروح من باب عطف الخاص على العام، من باب عطف الخاص على العام. عام ni malaika, na ikisema malaika anaingia pia Jibril, sio? Halafu akataja khas waruhu kuonesha utukufu wa Jibril, kama ile tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Kwa hiyo ile ni atf min atf alkhas ala al-am. Am ni malaika, halafu akataja khas waruhu kuonesha utukufu wa Jibril. As-sighatu ar-rabi'a annahu kana yaqulu subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfir li. Katika rukuu pia alikuwa akisema hivi, wa kana yukthiru minhu, alikuwa akikithirisha hii fi ruku'ihi wa sujudihi, yata'awwalu al-Qur'an. Yata'awwalu al-Qur'an, ma maana yata'awwalu al-Qur'an? Ay ya'malu bima amarahu Allahu azza wa jalla bihi, anafanya vile alivyomwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fihi isharatun ila ma jaa fi surati an-Nasr, wa dhalika anna Allah subhanahu yaqul idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Idhan faamara Allahu ar-rasula an yaqula hadha. Ndio hii subhanaka Allahumma wa bihamdik Allahumma ighfirli. Iliposhuka aya hii Mtume akawa anakithirisha kusema hivi fi rukui wasujud, subhanaka Allahumma wa bihamdik Allahumma ighfirli, sababu hii ya amri ya Allah, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wazi? الصيغة الخامسة أنه كان يقول اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت أنت ربي خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي، وفي رواية وعظامي وعصبي وما استقلت به قدمي لله رب العالمين. الصيغة السادسة أنه كان يقول اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت وعليك توكلت أنت ربي خشع سمعي وبصري ودمي ولحمي وعظمي وعصبي لله رب العالمين. الصيغة السابعة أنه كان يقول سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. سبحان ذي الجبروت، الجبروت يعني القاهر، القاهر، فهو سبحانه القاهر فوق عباده. الملكوت هو سبحانه المالك المتصرف في كل شيء، أي صاحب القهر والتصرف والمالك في كل شيء والكبرياء والعظمة. وهذا قاله صلى الله عليه وسلم في صلاة الليل. لكن والأصل أن ما قاله الرسول في صلاة الليل النافلة يجوز في صلاة الفرض. وهنا مسألة: هل يشرع للمسلم أن يجمع هذه الصيغ كلها فيقولها في الركوع؟ يجوز كمسلم kukusanya yote ya matamshi kuyasema katika rukuu moja, aseme yote haya.
Aljawabu qala bihadha ba'du ahli alilmi, baadhi ya ahli alilmi wamesema hivyo. In wadhahiru lahu an yajma hadhihi siyagha fi ar-ruku' wadhahiru wallahu a'lam anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam lam yakun yajma'u hadhihi siyagh fi ruku'in wahid, Mtume hakuwa akiyakusanya matamshi hayo yote katika rukuu moja. Wa idha arada almuslimu an yatiya bisunna fa innahu yati bisighatin fi ruku'in wa fi ruku'in akhar yati bisighatin ukhra wa fi ruku'in akhar yati bisighatin ukhra. Hadhihi sunna, kila rukuu aleta sigha jingine, kila rukuu sigha jingine. Hii ndiyo sunna, sababu hakuna katika nasi kwamba Mtume alikusanya haya matamshi yote katika rukuu moja. Wazi eh? Hadha yakfi wallahu.